People, welcome back to my YouTube channel. Thank you for tuning in to Kamacha and Mama Gift channel. Kama ni mgeni kwa channel, make sure umesubscribe, ume like, share my videos. Na kama ni subscribers, manzeni nasema ni asanteni kwa kuchoose Kamacha and Mama Gift channel. Asanteni sana, mlike the video, msubscribe, mshare. Tunawapenda sana guys. Tunawapenda sana, tunawalike, tunawalombo top men. Ai, tunawarombo top, tunawalike, tunawapenda. Okay guys, yeah, we. Nawambia guys, maandamano, semeni maandamano sasa. We. Ai, na mimi sasa niko na vitu za mtoto by the way. This is Movit Herbal Jelly, hii ni mafuta ya mtoto. Nilikuwa nataka tu kupaka tu kwa mdomo kangu tu kidogo. Sasa nipitishe tu kwa mkono yangu. Mkono yangu siku hizi ni ngumu kuliko maisha yangu. Mkono ni ngumu kuliko maisha. Sijui ni watoto wenu mnapaka ngine. Mimi mtoto wangu nampakanga hii. Nampakanga hii mafuta inaitwanga Movit Herbal Jelly. We, nisifanye advertisement ya mafuta, hebu niwachane na mafuta. Okay guys, watu wangu. Sijui kama mmeona maandamano ya leo. Leo nawaambia sasa, hehe. Ninyi mnasema mnakosea. Guys, mmeona venye we, yani mimi nimeogopa. Mimi nimesema sahi Kenya mwenye ogopi vijana ndio naogopa. Kama unajua ogopi Gen Z. Kama ogopi Gen Z, mimi wewe ndio ninakuogopa. We. Nakwambia tu ameingiza baridi. Mliona paka wabunge wengine mwenye alinibaba ni mbunge mwingine, si ni wa Nakuru, ameprint t-shirt "Please forgive me." Sasa nikashangaa. Ameshindwa hata kuomba msamaha na mdomo wake, lakini ameona tu at least tu kupitia kwa t-shirt asamewe tu. Na bunge ametembelewa, amesalimiwa, wewe amesalimiwa salimiwa. Sasa acha sasa niwaambie, Leo venye kumekuwa CBD. Si mmeona venye vijana leo wamebeba paka coffin leo. Yaani coffin zimekuwa mingi. Paka nikashtuka. Wewe tena coffin smart smart wewe. Unajua nimeshtuka venye nimeona, nikadhania ai tena ameenda mochari wakachukua wale vijana wenye waliuawa wakawaleta hapo, kumbe coffin ziko empty. Yaani walikuwa tu tayari in case of anything. Paka ni hawataki msaada wa serikali kubeba hiyo sanduku. Yaani wameshaamua mwenye atakufa hadi pesa coffin tayari ziko. Guy, unajua paka maskari wamechanganyikiwa leo. Wamechanganyikiwa. Sasa unashindwa sasa utaanzia wapi? Hao watu we. Nakwambia wamama tunazaanga watoto, lakini kuna watoto wenye tumezaa mpaka hata sisi wenyewe saizi kwa tumbo. Mzazi anajiuliza hii ni kitu gani nilibeba? Huyu ni mtoto mgani nilibeba? Mtoto hadi amesumbua mpaka president. Ah, Kenya. Hey, mimi ninaomba Kenya wakimalizana na hii, at least waingie Uganda pia watusaidie. We. Waingie Uganda pia watusaidie wewe. Haki. Tuondoe kale kamzae pia nako kakae mbali. Huh? Lakini wacha niwaambie, si Kenya watu wataenda mbinguni kama wamechoka. Kenya watu watafika mbinguni kama wamechoka, nawaambia. Hebu imagine hao vijana wamebeba hizo coffin, hatujui wamebeba kutoka nazo wapi. Na ni mingi. Na wakazipanga katikati ya barabara vizuri. Vizuri. Yaani wamezipanga pale katikati ya barabara mzuri. Bila stress. Bila stress. Mpaka polisi unajua, mpaka hata kama ni polisi akipaka unaweza polisi alikuwa anafika tu pale kwanza, anasimama tu hivi anaangalia mpaka anashindwa cha kufanya. Lakini juu ako kaza atafanya. Ochaichanganyikiwa paka hata yeye mwenyewe ni juu ya kumaintain tu kazi, hauna otherwise. Sasa hivyo ndio kumekuwa polisi leo. Yaani wameangalia tu hivi wakashindwa sasa sanduku ni za nini. Kwanza kuna mwingine niona alienda tu pole pole. Alienda pole pole. Akafungua kidogo. Yaani ni kama alikuwa anadhania ni kama ndani kuna maiti. Wacha hivyo. Kuna kijana mwingine alienda akajiingiza hapo ndani vizuri. Sijui kama huyo alionyeshwa kwa news. Mimi nakumbuka nikiwa CBD nilimwona alijiingiza vizuri akajinyorosha pale ndani. Hao wengine wakabeba sasa. Ah. Hey, welcome to Kenya. Kwenye watu hawaogopi kukufa.
Hii Kenya watu nakwambia, ai, mnaosemanga ati Al-Shabaab, Al-Shabaab hata wenyewe kwenye wako wanaogopa Kenya. Guys. Guys. Lakini pia saa zingine vizuri mtu kuwa strong. Wacha niwaambie uoga, saa zingine watu wengine life yetu inakuwa mbaya juu ya kuwa waoga. Kuna mtu hapo nje juu ya uoga ndio amefanya maisha yake inakuwa ngumu. Jueni muoga. Lakini Yesu utawacha uoga. Usimame imara. Uonyeshe watu kana kwamba wewe sio muoga. Utaona venye maisha yake ita move on. Na utaona atarespektiwa na kila mtu. Lakini demati kitu kadogo unakunja mkia. Kitu kadogo unakunja mkia. We. Hata saa hizi serikali amejua we si kuzuri. Wacha penye wananchi walikuwa wanaishi kama tunajikunja. Saa hizi sasa serikali ndiye inajikunja. Saa hizi ndiye inajikunja. For the first time nikasikia kama Ruto anakubali makosa yake. Waliwahi sikia? For the first time ni Kenya nikaona wabunge wakiomba msamaha. For the first time nimeona wananchi wakivamia bunge, yani wakachukua mamlaka. For the first time. Siwadanganye. Mambo yamekuwa hivyo na hivyo ndio kunaenda na hivyo ndio kutaenda. Kwa hivyo wacha tu niwaambie, saa hii hakuna mtu mzuri. Mnaona pale mtoto wa mama mwingine pale Danraki ya Mungu, mtoto mdogo 12 years anapigwa marisasi 8. Risasi 8. Hata mwizi hajaipigwa marisasi kama hiyo. Hata mwizi hajailipuliwa hivyo. Mtoto wa 12 years umwekelea risasi 8. Hata wale wezi wanaibanga benki, mimi sijaona mwenye amepigwa pigwa hivyo marisasi hivyo. Mimi sijaiona by the way. Usimrushe. Mimi sijaiona ikifika hiyo wakati ati mtu mwizi amepigwa hiyo marisasi 8. So nashangaa mtoto wa 12 years. Imagine ule mama, yani ile uchungu ako nayo. Surely. Lakini wacha tu niwaambie, saa zingine kuwa na umoja ni kitu ya maana sana. Kukuwa na umoja ni kitu ya maana sana. At least saa hizi hata kama serikali itabaki mamlakani, lakini at least pia wamejua wananchi hawafurahii na hivi na hivi. Hebu je, simeji mimi leo hata nimeambiwa na mtoto wangu kijana, alikuwa ananielezea ati wao jui finance bill ilikuwa inasema sijui ati maziwa ni 100, sijui mkate ni 75. Nikamuuliza ati unasema maziwa 100? Na mimi nikimaji ni kwa siku natumia karibu maziwa 4. Hesabu mtoto maziwa 2, tupika chai maziwa 2. Hiyo ni maziwa 4. So hiyo ni 400 ya maziwa. Sijanunua mkate. Mpaka ndio na mambo ya kushangaza sana. Na watu wako huko nje wanakula nyama kila siku. Yaani wanaishi tu maisha mazuri, wao wana stress, wanajua tu mafara huku nje watafanya kila kitu. Haje sasa. Guys. Ndio. Vijana wetu wanafanya kazi mzuri. Mimi naweza sema hivyo. Na mimi sasa sina uwezo wa kufika pale kupingana nao. Watu wamejaza masanduku mpaka ndani ya mpaka barabarani. Sasa hiyo sanduku nashangaa, walikuwa wapeleke State House ama kulikuwaje? Yaani ni mambo ya kushangaza sana. Mambo ya kushangaza sana. We. Mimi nimesema mwenye aogopi Gen Z, huyu ndio naogopa. Huyo tu ndio naweza muogopa. Juu mimi yenyewe mimi nimesurrender. Mimi nimesurrender. I'm surrendered. Mimi I'm very surrendered. Siwezi ende, hey! Hata mimi ningekuwa ndio nimekalia hiyo kiti ningekuwa nimechia sema mimi hapana. Sitaki stress. We guys. Hey. Chenye kinaendelea Kenya, Mungu ndiye anajua na shetani. Hao ndio washahidi. Juu sisi hata tukiwa washahidi bado ushahidi wetu utasikika. Lakini leo nimeshangaa sana. Sanduku barabarani. Sanduku kofini na zimejaa tena zile sasa ingine kitu najiuliza, hizo kofini zilibaiwa?
Mtu amejitolea tu akazitengeneza ama sasa? Mimi nimeona ishara mbaya, nimeona guy hizi coffin zikianza kujaa hivi tao. Yaani inamaanisha tutakufa ama ni aje? Hey guys, hebu mlike the video, msubscribe na comment pale. Wewe venye umeona hizo coffin umefeel namna gani? Mimi yake nimeshtuka, nimeshtuka sana. Nimeshtuka sana, sijaishtuka hivyo. Nimeziona nikashtuka sana. So watu wangu ninawapenda sana, mlike, mshare.